Twende Auntie Dede. Auntie Dede kwanza hongera kwa kupendeza.
Asante.
Itabidi tuendelee nje kule Auntie Dede.
Hebu lete Dagea vipi kwa saba saba unaionaje?
Saba saba poa.
Twende huku taratibu, sasa poa.
Wapi?
Taratibu huku kulikuwa kuna utulivu. Na unamuona ana banda, sijaona Aunty Dede una banda.
Mimi sina banda safari hii.
Kwa nini?
Labda mwakani. Basi tusikuwa nimejipanga.
Wewe umejipanga.
Mambo mengi.
Kaka sijazisikia saba saba.
Unajua watu wengi wanakuja kwenye maonyesho. Sasa wenyewe kaeka wanachukua namba yangu nini ngetu tutakutafuta, ngetu tutakutafuta. Si unajua kutana maonyesho.
Hivi Dede Gea wewe kanifahamu hizi heka zako. Kuna watu ambao wewe umeweka mitaani wanazitafuta au ni mapambano yako?
Mapambano yangu sina mtu. Mapambano yangu.
Labda kukutana na tafarani, labda usiku kwenda kwenye heka heka na wewe ukakutana na heka heka. Yaani umeenda kutafuta heka heka, kuna heka kukuta heka heka huko.
Sana tu.
Ilikuwaje hiyo?
Si inatokea tu watu wanapigana ngumi nini. Kwa hiyo inabidi tena uache tena kufanya heka heka tena uanze kuamulia watu ngumi. Maana unajua watu hawezi kuumizana mbele yako wewe kama mwandishi ukiwa pale. Kwa hiyo inabidi uache vyote sasa uanze kupambana na wewe watu wasiumizane.
Okay, kwenye leo tena. Kitu gani unakimiss yani kama siku hujaja kwenye kipindi?
Na mimi si heka heka tu.
Unamisi eka eka.
Basi.
Okay? Wewe nawe Mbeya Concord.
Unakwenda Mbeya Kongo.
Dagea, kuna watu wengi walikuwa wanajiuliza sana maswali hususan sisi wapenzi wa leo tena. Halijawahi kuongelewa, wewe pengine unaweza kutuongelea. Tunamuuliza sana, tulikuwa tunapenda sana ile baba Ashibaye, mama Ashibaye. Baba Ashibaye, Mussa hayupo. Hivi yuko wapi? Na anarudi lini?
Yupo, aliamua mwenyewe kuacha kazi ya utangazaji akaenda kufanya shughuli zake nyingine.
Ndio hatutamuona tena kwenye leo tena.
Sijajua baadaye atakuwa na mpango gani. Baadaye kama mambo yatakapokaa vizuri akiamua kurudi kwenye kazi yake mtamuona.
Wakati anakuja kukupa taarifa au unasikia kwamba Mussa hayupo tena kwenye leo tena, uliwaza nini?
Hamna, sikuwaza kitu, si unajua mtu maamuzi ya mtu. Nikasema sawa.
Kwa hiyo sasa hivi jina la baba Ashibaye, mama Ashibaye tena limeondoka pale.
Nimebaki mama Ashibaye.
Mama Ashibaye.
Baba
Kuna kitu gani ambacho nakimisi cha Baba Ashibaye yani kipindi hicho, kwa sababu yani nyinyi na Mussa mlikuwa mnaendana sana?
Vituko, vituko, uchokozi, Mussa mchokozi, alikuwa anapenda sana kunichokoza basi. Nakuja.
Joseph msubiri anakuja.
Nini ningoje?
Dagea, tuje kwenye kipindi chako sasa kwa raha zetu taarabu. Dagea, kwenye taarabu zako ni utumii nguvu sana kupasha, lakini ukitoa dude, yani dude kweli kweli. Hivi ilishawahi kutokea siku kuna mtu akakukwaza mtaani ukasema leo huyu wacha nimtolee uvivu kwenye kwa raha zetu?
Hapana.
Haijawahi kutokea?
Haijawahi.
Haujawahi kuletewa defender, labda ulikuwa tu unafanya kazi lakini mtu akahisi umemlenga yeye?
Hapana.
Haijawahi chochote? Mzuka gani unakuwa nao ukiingia kwenye kipindi?
Raha tunakuwa nasikia raha. Kwa hiyo nikitoka neno neno kumbe.
Wewe, ukitoa neno kama hataki anakuambia choko kama tarumbeta.
Pambe hivi.
Siku alisema. Okay, Dagea.
Lakini nasikia yote yanatokana na Zai Kijiwe Nongwa. Zai ndo anamwezesha sana maneno Dagea.
Wewe Dagea unamuona?
Kwa kweli hata mimi lakini hayaweza.
Unamuonaje? Kariakoo na Mburahati wewe unaichukulia.
Pambe tu.
Hatari.
Nimekulia Kariakoo, sasa hivi naishi Mburahati. Uswahili kwa
Hapo Dagea nasikia unapenda sana shughuli. Mimi najiuliza kwenye leo tena kwenye keke, lakini kwenye shughuli nasikia wewe kijo, yani kwako kuna vijora vingi sana kwenye. Kweli?
Kweli napenda.
Nasikia unapoa unaweza ukaalikwa shule hata mtu humjui lakini ukaalikwa.
Hata ukiwa na shule unaelekea mimi nakuja, napenda tu.
Okay.
Kitu gani kinakufanya upende shughuli sana Dagea?
Basi tu kuna kwa burudani pia tunacheza taarabu, ni tunafurahi, tunapendeza. Unajua wengine sisi hatuna outing, hatuwezi kusema labda naweza nikatoka nikaenda si club gani, si club gani kutokana na umri wangu.
Wakupe mlango zako wewe mashuhuri.
Lakini kwa hiyo yani nikialikwa shughuli na mama Shibae, naoga, navaa, napendeza, naenda salon, naweka makeup, naweka wigi, nakwambia navaa, napendeza.
Na mang'aa tu.
Naenda kucheza.
Ila Dagea ukikosa nyaa unakuwaje yani? Hujapaka lotion hujapaka.
Kwa nini? Losheni? Losheni napaka si kawaida tu.
Yaani kama ndio hujapaka yani ndio imeisha.
Losheni? Siwezi kuona raha, lazima nipake lotion bwana.
Ndugu zako uliwasikia ndugu zako kina nani Juma Lokole, Kamanda Mzee Mkavu walisema kwamba wewe unatumia ng'aa.
Napaka ndio.
Ohoho.
Kwani ajabu unapaka.
Unapaka cha supermarket au cha Tandale?
Wewe mimi chakula kama unavyoniona. Si unaniona niko rangi moja pambe tu.
Jamani ana sugu Dagea.
Sina sugu pambe.
Dagea sugu hana. Mwacha ondoke lakini umekiona kitenge cha Dagea?
Sema kama nimemwona na sugu.
Sugu zipo, kaonesha mkono mmoja.
Sugu kwenye miguu, sio kavaa konko.
Ndio. Alafu anavaa suruali ndefu ili ile sugu zisionekane.
Sema lakini ananukia hali ananukia hali. Yaani
Ila mangai imemfanya amekuwa mwekundu.
sio kwenye jua. Ukitumia ngao usikae kwenye jua.
Hatari.
Alafu anaonekana Sema sio bei sana wala sio bei rahisi sana ambao anatumia.
Wa kawaida.
Lakini anakwambia Nyarusha anaenda na anacheza.
Anapenda shughuli.